بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين المعتدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أخلايا إن شط الحبيب وربعه وعز تلاقيه وناءت منازله، وفاتكم أن تبصروه بعينكم فما فاتكم بالسمع هذه شمائله. أيها الأحبة، tumekutana tena siku nyingine tuendelee kukidurusu kitabu الشمائل المحمدية kilichotungwa na al-Imam at-Tirmidhi alayhi rahmatullahi ta'ala. Hii ni tungo maalum kwa ajili ya kuelezea shamail, mambo mbalimbali yanayohusiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili nasi tuweze kumjua kwa karibu zaidi mtume wetu huyu na kipenzi chetu hichi Rasulullahi Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana alisema msemaji maneno ya mashairi, akhillaya inshatta alhabibu wa rab'uhu, ewe kipenzi changu, rafiki yangu, kama huyu mtume zama zake zilikuwa mbali na zama zetu, nyumba yake iko mbali na nyumba zetu. Wa azza talaqihi wa naat manaziluhu, ilikuwa ngumu sisi kuonana naye, lakini pia makazi yetu yako mbali na makazi yake. Wafatakum an tubsiruhu biainikum, na kama kweli imewapita kumuona yeye kwa macho yenu, fama fatakum bisam'i hadhi shamailuhu, basi haijawapita kwa kusikia sifa zake hizi na mambo yake haya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam Tirmidhi amekusanya takriban hadithi 400 kama 14 hivi zinazohusiana na shamail za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na leo tukiwa katika mwendelezo tunaanza mlango wa 26. Qala babu ma jaa fi sifati idami rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mlango unaoelezea yale yaliyopokewa kuhusiana na mchuzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama mtakumbuka mlango uliopita tulizungumzia al-khubz, babu ma jaa fi sifati khubzi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tulitaja huko hadithi zinazotaja jinsi gani mkate aliokuwa anakula Mtume alayhi salatu wasallam ulivyokuwa. Kwa hiyo baada ya kumaliza mlango huo umekuja mlango mwingine ambao unazungumzia mchuzi. Watu wanaita mchuzi, wanaita kitoweo, wanaita mboga, lakini mchuzi asili yake ni kile unacholia chakula kwa kuchovya chakula kwenye hicho au unacholilia chakula. Huu ndio mchuzi, na asili yake unakuwa wa majimaji. Babu ma jaa fi sifati idami rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mlango unaotaja na kusimulia yale yaliyopokelewa kuhusiana na aina ya mchuzi aliyokuwa anautumia Mtume alayhi salatu wassalam. Na munasaba wa mlango huu wa 26 baada ya mlango wa 25 ni kwamba siku zote ili mkate uwe na ulaini pale unapoula, basi upate kitu cha kuchovyea. Na mikate ya wakati ule ilikuwa migumu zaidi kuliko ya wakati huu. Tumeona kwenye mlango huo kuwa Mtume alayhi salatu wassalam lam yakul khubzan muraqqaqa, hajawahi kula mkate laini uliotengenezwa labda kwa unga uliochungwa, bali walikuwa wanasaga tu ile shairi, wanakoboa labda shairi bila ya kuichunga na kutengeneza mkate. Kwa hiyo unakuwa ni mkate mgumu fulani na wenye muonekano ambao ni muonekano wa tofauti. Mkate huu mara nyingi ili uweze kuteremka vizuri, la shaka utahitajia mchuzi. Kwa hiyo wakati huo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anatumia mchuzi wa aina gani? Haya tunayoyasoma hapa ni kueleza tu undani wa mambo yanayomhusu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Haina maana kuwa mchuzi aliyokuwa anautumia Mtume basi itakuwa ni sunna sisi kutumia mchuzi huo, hapana.
Hapa ni maelezo ya uhalisia kwetu, itabaki inafaa kutumia kila cha halali, min ghairi sarafin wala makhila, bila ya kufanya israfu wala kuwa na kiburi kwenye kile cha halali tunachokitumia. Na hii ni kuonyesha jinsi gani sahabatu Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, walivyodhibiti na kusimulia mambo mbalimbali yanayomhusu Mtume alayhi salatu wassalam. Zaidi ya miaka 1000 imepita, lakini mpaka leo tunaelezwa mchuzi aliyokuwa anautumia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Chini ya mlango huu kuna hadithi takriban 34. Tuanze na hadithi ya kwanza, tutakwenda kwa kadri tutakavyojaliwa na tutakuwa tunapunguza polepole mpaka tumalize huu mlango. Hadithi ya kwanza kwenye mlango huu ambayo ni hadithi ya 151 kuanzia mwanzo wa kitabu. Qala hadathana Muhammad ibn Sahl ibn Askar qala wa Abdullah ibn Abd الرحمن qala hadathana Yahya ibn Hassan قال حدثنا سليمان بن بلال قال عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: نعم الإدام الخل. قال عبد الله بن عبد الرحمن في حديثه: نعم الإدام أو الأدم الخل. رواه مسلم والترمذي. Hadithi inasimuliwa na Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, mama yetu huyu mke wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tulieleza mawili matatu kuhusiana na yeye kwenye hadithi ya 15. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, anasimulia Bi Aisha kuwa Mtume alayhi salatu wassalam anasema, ni'mal idamu, hakika mchuzi bora, mchuzi mzuri. Ni'ma maanahu afdal, neema inaweza kufasirika kwa maana ya bora, afdal khair, na neno linalotumika kuonyesha kusifia kitu, kalimatu madhin, kinyume chake ni bi's au bi'sa. Kwa hiyo ni'mal idamu, mchuzi mzuri, mchuzi bora katika michuzi bora, alkhallu. Alkhallu maana yake ni siki. Siki nafikiri ndio ile ambayo wanaita vinegar. Siki, mnaijua siki? Inatumika mpaka zama hizi kwa matumizi mbalimbali. Wengine huweka kwenye baadhi ya vinywaji na ni kinywaji halali hicho siki au vinega. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam anasema ni'mal idamu, mchuzi mzuri. Alkhallu ni mchuzi gani? Siki. Anasema Abdullah ibn Abdurrahman fi hadithihi, kwenye hadithi yake yeye, ni'mal idamu au al-udmu, mchuzi bora, mchuzi mzuri. Neno mchuzi linaweza likasemwa al-idamu au linaweza likasemwa al-udumu, kama alivyosema Ibn al-Athiri kwenye kitabu chake An-Nihaya fi Gharib al-Hadith, anasema al-idamu wal-udumu ma yu'tadamu bihi. Al-idamu wal-udum ni kile kitu ambacho kinatumika kama mchuzi, ma yukalu ma'a al-khubzi ay shay'in kan, ni kile kinacholiwa kwa mkate, kitu chochote kitakachokuwa. Kwa hiyo hapa tunatumia msamiati wa mchuzi, lakini unaweza ukasema kitoweo, unaweza ukasema mboga na misamiati mingine ambayo unaweza ukaitumia. Mtume alayhi salatu wassalam kwenye hadithi hii anaisifia siki. Lakini je, katika hali ya kawaida siki jamani ina ubora huo mpaka iwe ndiyo mchuzi bora, siki iwe ndiyo mboga bora? Je, kweli siki ina ubora huo? Wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, akiwemo Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, anasema qawluhu, maneno yake Mtume alayhi salatu wassalam, ni'mal idamu al-khall, kwamba mchuzi bora, mchuzi mzuri ni siki. Anasema hadha thanaun alayhi, dhahiri ya haya maneno Mtume alayhi salatu wassalam anaisifia hiyo siki, anaisifia hiyo vinega, bihasabi muktadha alhali, na hapa ameisifia aina hiyo ya mboga na mchuzi kwa mujibu wa hali ya wakati huo. La tafdila lahu ala ghairihi kama yadhunnu aljuhal, na wala hii haina maana kwamba siki itakuwa ndio mchuzi bora kushinda michuzi yote. Hapana.
Bali Mtume alisifia mboga hiyo, mchuzi huo, kwa mujibu wa hali iliyokuwepo wakati ule. Na hili utalibaini ukiangalia sababu ya Mtume alayhi salatu wasalam kuyasema haya maneno. Sababu nini? Ameeleza Imam Muslim fi sahihi hadithi ya Jabir ibn Abdullah. Jabir ibn Abdullah anasema akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam biyadi dhata yawmin ila manzili. Siku moja Mtume alayhi salatu wasalam alinishika mkono akanipeleka nyumbani kwake. Mimi na Mtume tumeongozana, Mtume alayhi salatu wasalam ananipeleka nyumbani kwake. Fa akhraja ilayhi falaqan min khubzin, alipofika nyumbani akapewa slice za mikate, vipande vya mikate kama chakula ametengewa Mtume alayhi salatu wasalam ale, na mimi niko naye mgeni wake. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, ma min udumin, hakuna mchuzi wowote, hakuna kitoweo chochote. Faqalu, wakasema, mkewe akasema, la shay'a la illa shay'un min khal, hakuna chochote kilichopo hapa ni siki. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, fa innal khalla ni'mal udumu, leteni hiyo siki, kwani hakika siki nayo ni mchuzi mzuri, ni mboga nzuri, ni kitoweo kizuri. Kwa hiyo anasema ahlul ilmi, Mtume alayhi salatu wasalam kayasema haya kwa mujibu wa hali ya wakati ule, lakini pia kayasema ili asiwakatishe tamaa watu wa nyumbani kwake. Lau angesema kama iliyopo ni siki tu sitaki, inawezekana ingewakatisha tamaa kwa ile siki walioiandaa, lakini akawaambia leteni, alafu akaisifia ile mboga na ule mchuzi walio mletea. Kwa hiyo hii hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiallahu ta'ala anhuma inatueleza sababu ya Mtume alayhi salatu wassalam kuyasema haya maneno na kuisifia aina hiyo ya mboga. Jabir ibn Abdullah radhiallahu ta'ala anhuma ni miongoni mwa masahaba ambao walikuwa wanapenda kumwiga sana Mtume alayhi salatu wassalam, hata kwenye kile ambacho hajakifanya ili aigwe, walikuwa wanamuiga sallallahu alaihi wasallam, madamu hakuna katazo la kumuiga. Kuna vitu Mtume kavifanya ala sabili alada, kwamba ni ada ya watu kufanya hivyo, lakini masahaba zaidi ya hivyo, madamu Mtume kafanya na wao walikuwa wanafanya. Na hii inaonyesha shiddatul mutabaa wal iqtida, namna gani walipokuwa wanamfuata na kumuiga Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Sasa miongoni mwa wale ambao wana mifano mingi ya kumuiga Mtume ni pamoja na Jabir ibn Abdullah. Nitaje mfano mmoja ili nije nimalizie hapa. Katika vita vya Khandaq, Mtume alayhi salatu wassalam alimuomba sana Allah azza wa jalla awape ushindi Waislamu, wawashinde maadui. Walikusanyika kwa wengi mpaka vita hivyo vinaitwa pia Ghazwatul Ahzab, na kuna sura nzima ndani ya Qur'an inaitwa Suratul Ahzab. Katika yale yaliyosimuliwa ndani ya sura hiyo ni vita vya Ahzab almaruf, vita vya Khandaq. Mtume alayhi salatu wassalam alimuomba Allah azza wa jalla anusuru Waislamu siku ya Jumatatu, hajajibiwa dua. Siku ya Jumanne hajajibiwa dua. Siku ya Jumatano Mtume alayhi salatu wassalam akajibiwa dua baina dhuhri wal asr, akiwa sehemu ambayo karibu na lile handaki sasa hivi pamejengwa msikiti unaitwa Masjidul Fathi. Anasema Jabir ibn Abdullah, msimulizi wa habari hii, kuanzia siku hiyo jambo lolote zito lililonisibu nilikuwa naenda hiyo sehemu ambayo Mtume aliomba akajibiwa, na kwenye ule muda aliojibiwa, na kwenye siku aliyojibiwa, na mimi namuomba Allah azza wa jalla nikitaraji kujibiwa. Hii inaonyesha jinsi gani alikuwa anamuenzi na kumuiga Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo hata tukija kwenye hadithi hii, anasema Jabir ibn Abdullah, fama ziltu uhibbu al-khalla mundhu sami'tuha min nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam, baada ya kusikia Mtume anasifia siki, mimi nikawa naipenda siki kuanzia wakati huo. Kwa nini? Kwa sababu Mtume kaisifia tu. Talha ibn Nafi' ambaye anasimulia hadithi hii kutoka kwa Jabir ibn Abdullah anasema ma ziltu uhibbu al-khalla mundhu sami'tuha min Jabir, Na mimi kuanzia niliposikia simulizi hii kutoka kwa Jabir akisimulia maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, na mimi nimeanza kuipenda siki kuanzia wakati huo. Na inawezekana kwa sababu na sisi tumesikia tuanze kuipenda siki kuanzia wakati huu. Sio mchuzi mashuhuri siki kwa hivi sasa, lakini hutumika kwenye baadhi ya vitu. Watu wanaweka labda kwenye shurba, wanaotaka kunywa shurba wanachanganya kidogo siki, inaleta ladha fulani na utamu fulani. Al-Imam Ibn al-Jawzi alayhi rahmatullahi ta'ala anasema qauluhu, maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam. Mwanzo nilitaja kauli ya Ibn al-Qayyim, huyu ni tofauti na Ibn al-Jawzi. Hawa ni wanazuoni wawili tofauti. Wa kwanza ni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya na wa pili ni Ibn al-Jawzi. Ibn al-Jawzi alayhi rahmatullahi ta'ala anasema qauluhu, maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, ni'mal idamu al-khal. Alipoisifia siki akasema mchuzi bora, mchuzi mzuri ni siki. Qala yashmalu, haya maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam yamebeba maana yaini, maana mbili, yamebeba maana mbili za kuzingatia. Yani kama vile kuna siri mbili za Mtume alayhi salatu wasalam kuisifia siki. Akasema almaana alawwal, maana ya kwanza, madhu alkhal fi nafsihi, ni kuisifia siki yenyewe. Qala walahu fawaid, na Mtume kaisifia siki kwa sababu ina faida chungu nzima. Akaorodhesha baadhi ya faida, miongoni mwa hizo akasema yanfa'u almaida wa yushhi at-ta'ama wa yuzilu albalgham wa ghairiha min alfawaid. Anasema miongoni mwa faida zake siki ina manufaa kwenye tumbo kwa yule mtumiaji, lakini pia inaongeza ladha kwenye chakula na inaondoa makohozi kohozi kwenye koo hapa, na faida nyingine mbalimbali. Kwa hiyo akasema hii ni siri ya kwanza ya Mtume kuisifia siki au vinega. Qala wal maana thani, na siri ya pili na maana ya pili iliyopo, annahu nabbaha bidhalika ala madhi al-iqtisadi fi al-ma'kali wa man'i at-tawassu' min maladhi at-ta'am. Mtume alayhi salatu wasallam kaisifia siki. Siri ya pili iliyopo, pamoja na kuwa siki ni kitu cha kawaida mno, anasema miongoni mwa makusudio ya Mtume ni kutanabahisha ala madhi al-iqtisadi fi al-ma'kali wal mashrab, juu ya ubora wa kukinai na kichache kwenye kula na kunywa. Sababu siki kama tutaita mboga ni mboga ya kawaida mno. Kwa nini Mtume kaisifia? Hapa lengo anasema anasifia mtu kuwa wakati na kati kwenye chakula chake na kinywaji chake, ni maana asifanye israf na wala asitawassa, asikunjuke hivyo kwenye kulimbikiza mavyakula na vinywaji, bali atumie kwa kadri ya haja. Mtume kaingia kwake, jamani, kuna mboga, akaambiwa kuna siki, akasema leteni hiyo siki, akaribia. Nini maana ya haya maneno? Uridhike na kile kidogo ulichojaliwa na Allah azza wa jalla, lakini hata kama Allah kakukunjulia riziki yako, basi tumia kwenye riziki uliyojaliwa na Allah azza wa jalla kwa kadri ya haja na kwa kadri ya hitajio. Hadithi hii inatufunza mambo kadhaa. Miongoni mwa hayo ni jawazu madhi at-ta'ami wa takallumu athna al-akli. Inafaa kusifia chakula na kuzungumza wakati mnaendelea kula. Inafaa kusifia chakula kwamba chakula hiki mashallah, chakula kizuri. Na Mtume alayhi salatu wasalam kuna vyakula kadhaa amevisifia. Hapa tumeona amesifia mchuzi huu wa siki, lakini pia aliwahi kusifia chakula ambacho kinaitwa atharid. Wakati anaelezea nafasi ya Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, akasema nafasi ya Aisha kwa wake zangu wengine ni kama vile nafasi ya tharide kwa vyakula vingine. Wa fadlu Aisha ala sairi nisai ka fadli atharidi ala sairi at'am. Tharidi ni chakula gani? MCHUZI wa nyama uliokatiwa katiwa mikate. Kilikuwa chakula cha maana mno hiki kwa Waarabu, na inawezekana mpaka leo ni chakula cha maana. Kwa hiyo la ba'sa ni madhi at'am, hakuna ubaya kusifia chakula, wala haina ishara kwamba wewe mlafi mroho wapenda kula mno. Kama chakula kizuri kipewe maua yake, alaysa kadhalika, kwamba hii biriani nzuri mashaallah.
Katika maana ya kusifia chakula ni kusifia kadhalika mpishi. Maana katika vitu vinavyoleta uzuri kwenye chakula ni pamoja na uzuri wa mapishi. Kwa hiyo la ba'sa min dhalika, hakuna ubaya kusifia chakula ukasema biriani mashallah, chakula kizuri, mishkaki mashallah, nyama nzuri, wa hakadha. Qala watakalumu athnaa al-akli, na wala hakuna ubaya kuzungumza wakati mnaendelea kula. Baadhi ya watu imekuwa kawaida yao wanapiga marufuku watu kuongea wakati wanakula, kwamba haifai, nyamaza. Kwa hiyo mnakula kimya kimya mwanzo mwisho. Kama kuna cha kusemwa inafaa kusemwa, wala mania min dhalik, madamu yale yanayosemwa ni maneno ya kheri, wala hakuna katazo katika hilo. Min alfawaidi aidan, miongoni mwa faida kwenye hadithi hii, arridha bilmawjudi wa adamu takallufi bilmafqudi, ni kuridhika na kile kilichopo na usijikalifishe kutafuta ambacho huna. Leo kuna mtu kajaliwa maisha ya kawaida tu, karudi nyumbani, mke kapika nini? Ugali tembere. Umenuna, na wewe uwezo wako ni wa tembere, kwamba sisi kila siku matembere tu, si umeacha hela ya tembere, wataka ule nini? Sisi kila siku misumari tu, maana mpaka majina siku hizi yamekuwa mabaya. Mnajua misumari nini? Dagaa. Sasa dagaa ametukosea nini mpaka aitwe msumari? Kwa hiyo kama Allah kakujalia uwezo huo, alaika biridha, ridhia na kile kilichopo, wala tukallif nafsak bilmafqudi, wala usiikalifishe nafsi yako kwa kitu ambacho hakipo na kitu ambacho huna. Mara nyingine ukirudi nyumbani kwako, labda umetaraji utakuta pamepikwa kitu fulani, ukakuta tofauti na ndicho alichoandaa. Ridhika na hicho kilichoandaliwa. Kama unataka kingine, mwambie mkeo kesho, basi naomba unipikie moja mbili, lakini kile kilichopo isiwe tena sababu ya ugomvi. Sinamuona Mtume alayhi salatu wasallam kaulizia nyumbani kwake, baada ya kuletewa mkate akasema, jamani, kuna mchuzi. Akaambiwa mchuzi uliopo ni siki. Akasema lete siki, mchuzi mzuri sana huo. Ina maana hata yule aliyeandaa naye anapata moyo kwamba la, nimeandaa kitu ambacho kinamridhisha babie Sheghele, kinapendwa na babie Sheghele. Min alfawaidi aidan, miongoni mwa faida tunazopata kwenye hadithi hii, anna alkhalla ta'amun jayyid wa mufid, siki chakula au mboga nzuri, lakini kadhalika yenye faida. Hadithi ya pili, qala hadathana Qutaybah قال حدثنا أبو الأحوص قال عن سماك بن حرب قال سمعت النعمان بن بشير يقول: ألستم في طعام وشراب ما شئتم؟ لقد رأيت نبيكم صلى الله عليه وآله وسلم وما يجد من الدقل ما يملأ بطنه. رواه مسلم والترمذي. Hii ni hadithi ya pili kwenye mlango huu wa 26, sawa na hadithi ya 152 kuanzia mwanzo wa kitabu. Hadithi imepokelewa na Nu'man ibn Bashir, sahaba maarufu huyu. Nu'man ibn Bashir ni sahaba wa Kiansari katika kabila la Khazraj. Aliwahi kuwa kiongozi mpaka wakati wa Yazid ibn Muawiya, aliwahi kuwa kiongozi pale Kufa, lakini pia alikuwa khatibu mzuri, mshairi mzuri, katika masahaba waheshimiwa. Inakadiriwa kuwa hadithi alizopokea ni takriban hadithi 124. Amefariki kwa kuuliwa mwaka 65 Hijria. Anasema Nu'man ibn Bashir, alastum fi ta'amin wa sharabin. Haya maneno anasema yeye kuwaambia wenzake. Taban Nu'man ibn Bashir aliwaona watu baada ya Mtume alayhi salatu wassalam, mashallah, wanaishi maisha ya neema, wanakula wanachotaka, sio wanachopata, wanachotaka, kwamba leo tunataka kula hiki wanakula, leo tunataka kunywa hiki wanakunywa. Kwa hiyo akawakumbusha maisha ya Mtume alayhi salatu wassalam, ili kwao yawe ni mwongozo, yawarudishe katika mstari wa sawa na wasiende katika israfu kwa neema waliojaliwa na Allah azza wa jalla. Akawaambia haya maneno, alastum fi ta'amin wa sharabin, hamuoni kwamba mpo katika neema ya chakula cha kutosha na vinywaji vya kutosha? Ma shi'tum, mnakula na mnakunywa mtakavyo. Ukisema asubuhi unataka nabidhu tamri, tende sheki, utakunywa.
Ukisema asubuhi, jioni labda unataka juisi ya zabibu utakunywa. Kwa hiyo mna vinywaji vya kutosha, mna vyakula vya kutosha, kiasi ya kwamba mnakula mnachotaka na mnakunywa mnachotaka. Maana hii ni hatua nyingine ya uchumi. Wako ambao wanakula wanachotaka na kuna wale ambao wanakula wanachopata. Kwa hiyo kweli zama za mwanzo watu walikuwa wanakula wanachopata, lakini ilifika wakati baada ya Mtume alayhi salatu wasallam kufariki, wakati huu ambao Nu'man ibn Bashir anazungumza na hawa watu, ilikuwa ni kipindi ambacho watu wanakula wanachotaka, na ndio zama zetu hizi, zama endelevu. Nenda mahotelini uone watu wanavyofanya israfu. Nasalullah salama. Alastum fi ta'amin wa sharabin ma shi'tum, kwani jamani hamuoni kwamba mna wingi wa chakula na vinywaji kiasi ya kwamba mnakula mtakavyo na mnakunywa mtakavyo. Laqad ra'aytu nabiyakum, sasa kwa taarifa yenu mimi nimemuona mtume wenu, anakusudia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini kwa nini amesema mtume wenu? Kwa nini hajasema laqad ra'aytu nabiyana au laqad ra'aytu nabiyya, nimemuona mtume wetu au nimemuona mtume? Lakini akasema nimemuona mtume wenu, kama vile yeye kajitoa, sio wake. Haina maana hiyo. Hii lugha imetumika matumizi maalum. Miongoni mwa hikma za matumizi ya lugha hii unapozungumza na watu kwamba kasema mtume wenu, mna kiigizo kwa mtume wenu, huyo mtume wewe pia ni wako. Lakini kwa nini unimnasibisha na hao unaosema nao? Ilzaman lahum wa tabkitan wa hathan ala taassi bihi, ni kama vile unawalazimisha wamfuate na kama vile kuwalaumu wao kumwacha na kuwahimiza wamuige Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, kwamba jamani, huyo mtume na nyinyi ni wa kwenu, mbona mnataka kuishi tofauti na alivyokuwa wanaishi? Ndio maana ya lugha hii ikitumika matumizi ya adabu. Lakini ikitumika matumizi ambayo si ya adabu, inakuwa ni lugha isiyokuwa na adabu, kama walivyotumia Banu Israili, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe na Mola wako. Wakati wanaomba manna na salwa, walimwambiaje Nabiiullah Musa? Ud'u lana rabbak, tuombee kwa Mola wako. Hii lugha ukiangalia dhahiri yake ni lugha ambayo haina adabu. Angalau angesema tuombee kwa Mola wetu. Kwa hiyo Nu'man ibn Bashir aliposema laqad ra'aytu nabiyakum, nimemuona mtume wenu, alitumia lugha hiyo kwa ajili ya kuwataka wamuige na kuonyesha kwamba maisha ya mtume na wao yanawahusu, lakini kuwalaumu pale ambapo watakuwa wanatoka kwenye mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Laqad ra'aytu nabiyakum, sasa kwa taarifa yenu mimi nimemuona mtume wenu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wama yajidu min ad-daqali, katika kipindi ambacho hakuwa na uwezo wa kupata tende mbovu. Ad-daqalu at-tamru ar-radi al-yabis, ndio ad-daqal, ni tende mbovu zilizokauka, mabua ya tende. Mimi nilimuona Mtume alayhi salatu wasallam, anasema Nu'man ibn Bashir, katika kipindi ambacho hakuwa ana uwezo wa kupata tende hata mbovu, ma yamla batnahu, za kutosha kiasi ya kumshibisha na kujaza tumbo lake. Lakini yani nyinyi leo mashallah mko kwenye neema, mnakula mtakacho, mnakunywa mtakacho. Nini alikuwa anakusudia Nu'man ibn Bashir kwa maneno haya? Hakuwa anakusudia watu waache kula vizuri, watu waache kunywa vizuri, hajakusudia hivyo. Anachokusudia ni kuwakumbusha watu wasije wakachupa mipaka wakaingia kwenye israfu katika matumizi ya neema za Allah, bali waige maisha ya Mtume alayhi salatu wassalam. Alikuwa anaridhika na kidogo anachokipata hata kama hakina ubora wa hivyo. Lakini siku zote mtu anapokumbuka alipotoka inakuwa ni sababu ya kuthamini neema alionayo wakati husika. Kwa hiyo hapa pia alikuwa anawakumbusha juu ya neema kwamba jamani, palikuwa na kipindi hali ilikuwa hivi na nyinyi mko kwenye hali hii, tambueni mko kwenye neema, chungeni hii neema isiondoke. Na neema inahitaji kutunzwa, neema inahitaji kuhifadhiwa. Neema inahifadhiwa na namna chungu nzima, lakini kubwa Ni ile aliyotuambia Allah Azza wa Jalla, la in shakartum la zidannakum, kama mtanishukuru nitawazidishia. Neema aliyokupa Allah Azza wa Jalla itumie matumizi mazuri. Kama ni neema ya riziki, usifanye israfu kwenye neema hiyo, tumia kadri ya haja, lakini pia usifanye kile kitu kinachoitwa at-tabdhir. Tabdhir na israfu wanazuoni wameweka tofauti kidogo, japo mara nyingine hili hutumika kwa maana ya hili na hili hutumika kwa maana ya hili. Al-israf ni kutumia zaidi ya vile unavyohitajia. At-tabdhir ni kutumia hata bila ya mahitaji. Kwa hiyo tabdhiri ndio inakuwa mbaya zaidi kuliko israf inda al-ijtimaa. Ndio maana Allah anasema innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, wanaofanya tabdhiri. Labda lugha nzuri ya Kiswahili kwenye tabdhiri tutumie lugha gani tofauti na israf? At-tabdhir, kuna neno limenitoka ambalo linakuwa ndio neno zuri zaidi, japo wanafasiri kwa maana ya israf. Kwa hiyo alikusudia kuwakumbusha pia kwamba jamani, mpo kwenye neema, itunzeni neema hii, na mpo kwenye neema kwa sababu kumbukeni kule mlikotoka zama za mtume wenu, hali ilikuwa moja mbili tatu, lakini hivi sasa mashallah, taakuluna ma tashaun wa tashrabuna ma tashaun, mnakula mtakacho na mnakunywa kadhalika mtakacho. Hadithi hii inatufidisha mambo kadhaa, lakini miongoni mwa hayo adamu al-ifrat fi at-ta'ami wash-sharab. Adamu al-ifrat, kuto kufanya israfu na kutumia matumizi yasiyohitajika kwenye chakula na kinywaji. Kula kinachokutosha, kunywa kinachokutosha. Na tumeambiwa kul washrab wa tasaddaq, kula utakavyo, kunywa utakavyo, toa sadaka utakavyo, madamu utaepuka vitu viwili. Nini na nini? Al-israfu wal-makhila, kufanya israfu na kuwa na kiburi. Kuna watu kwenye kula wanakula kwa kiburi, usile kwa kiburi. Na katika namna za kula kwa kiburi, alitikau waqta al-akli, ni kule kuegemea wakati wa kula. Mtume hakuwa anaegemea wakati wa kula, anakaa kikao cha tawadhu. Lakini pia epuka israfu. Na wengi hivi sasa tumeingia kwenye yote haya mawili, na kubwa zaidi hapa ni swala zima la israfu. Bali kuna baadhi ya maeneo bila ya kubakisha chakula na kumwaga, wanaona hiyo siku kwao imepita kimaskini. Wanapika chakula kingi ambacho watakula na kitabaki na watamwaga. Wanaona kweli leo tumeishi kwa hadhi yetu, kwa nafasi yetu. Hapana jamani, kuna baadhi ya mitaa ukitembea kwenye majalala yao unakutana na vipande vya mihogo, wali umetupwa huko, michuzi imemwagwa huko, ugali umetupwa huko. Inawezekana barabara ya pili tu kuna watu wana uhitaji wa hivi vitu. Kwa kama imetokea umepika kikakushinda kumaliza, usimwage, laza utakula kesho, au peleka kwa wale ambao wanahitaji wale hicho kitu, lakini usikimwage, usikitupe. Utakuwa umeingia katika israfu na kukosa shukrani kwa ile neema ulioneemeshwa na Allah Azza wa Jalla. Min alfawaidi aidan, katika faida vile vile kwenye hadithi hii, an-nasihatu haqqul muslim ala almuslim, nasaha ni haki ya muislamu kwa muislamu mwenzake. Wa idha stansahaka fansah lah, na Mtume alayhi salatu wasallam anasema kwenye hadithi nyingine, ad-dinu an-nasiha, hii dini imejengeka kwenye misingi ya kunasihiana. Kwa hiyo hapa Nu'man ibn Bashir alichokuwa anafanya ni kuwanasihi hawa wenzake kwamba jamani, mko kwenye neema, chungeni neema hiyo isiwatoe kwenye mstari. Jamani, inawezekana baadhi yetu tunakumbuka wakati fulani kuna vyakula ulikuwa unakula, sasa hivi ukiletewa eti huwezi. Kwa sababu gani? Mambo yamebadilika. Inawezekana kweli huwezi, inawezekana kweli huwezi, lakini hiyo isiwe sababu ya kiburi au kumdharau mwingine ambaye anakula hicho ambacho wewe ukiwezi. Kwa hiyo na kunasihiana ni haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Mpe nasaha Muislamu mwenzako pale unapoona anahitaji nasaha, lakini pia anapokuomba nasaha mnasihi. Na Mtume alayhi salatu wassalam hali mbili zote alikuwa nazo hizi. Alikuwa anawanasihi masahaba bila ya wao kumuomba nasaha, anasimama anawapa waidha, na hali hizi ni nyingi mno. Lakini hali ya pili alikuwa anawanasihi pale wanapoomba nasaha, wanaweza wakaja kwake wana maswali, anawapa majibu nasaha hizo.
Yanayohusiana na ibada, yanayohusiana na miamala. Ausini la taghdab, niusie usikasirike, nasaha. Na katika hadithi maarufu yule sahaba aliyekuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, nipe nasaha ambayo sitaiomba kwa mwingine yoyote. Akamwambia qul amantu billahi thumma istaqim. Kwa hiyo maisha yetu yanatakiwa yajengeke kwenye misingi ya nasaha. Kwa maana hizo mbili, nasaha itoe kwa yule aliyeomba nasaha, lakini pia itoe hata kwa yule ambaye hajaomba, madamu yupo katika uhitaji wa nasaha. Na kila Muislamu anahitajia nasaha, kila Muislamu anahitajia nasaha, mahma atakavyokuwa mcha Mungu, sababu Mtume ni mcha Mungu, tena kwa maana ya ucha Mungu, lakini Allah kamnasihi ucha Mungu. Ya ayuha nabiyyu ittaqillah wala tuti'il kafirina wal munafiqin. Lakini miongoni mwa hikma kwenye nasaha ni kumnasihi mtu hasa kwa kile ambacho anakihitaji. Umejua na mtu yeye ni mfanyabiashara, ni nasihi, mnasihi yanayohusiana na biashara, huenda huko akapata faida zaidi kuliko kimpa nasaha nyingine. Amekuja mtu yeye ni mwanafunzi, naomba nasaha, mnasihi kuwa na subra na kujitahidi kwenye kutafuta elimu, yamkini nasaha hiyo ikawa na faida zaidi kwake. Amekuja mtu umepata taarifa kwamba huyu mkorofi, ana lugha ngumu kwa wazazi wake, musie birrul walidain. Na ndio maana utaona nasaha za Mtume alayhi salatu wasalam zilikuwa zinatofautiana kwa utofauti wa yule ambaye anapewa nasaha. Lakini miongoni mwa vitu vya kuzingatia, ameandika mwanazuoni mmoja, akhtauna fi mualajati al-akhta, makosa yetu katika kukosoa makosa. Akaandika pia makosa yetu kwenye kutoa nasaha. Kwenye kutoa nasaha nako pia kuna makosa tunayakosea. Yani wakati unakusudia kukosoa, kumbe na wewe unakosea. Akasema kwa mfano, yapo mengi. Mtu ambaye kosa lake kalifanya siri siri ukalijua, huyu sio wa kumnasihi waziwazi. Ukasimama juu ya mimbar ukasema fulani kafanya 1 2 3 4 5, hapana. Ukimpa nasaha mbele ya halaiki, huja mnasihi huyu, umemuumbua. Lakini nasaha baina kwa bainahu, baina yako wewe na baina yake. Ama yule ambaye anatangaza uovu, anatangaza shari mbele ya watu, huyu unamsema mbele ya watu kwa kukemea kile ambacho anakifanya na kumkemea yeye kadhalika. Sasa leo watu wamechanganya hivi vitu, kila mtu anasemwa juu ya mimbar, mpaka mara nyingine unapata tabu, kuna vitu huvijui, unajiuliza huyu anasema nini? Unaweza ukatajua mtu fulani yuko huko magharibi mwa Tanzania, kuna mtu fulani kafanya 1 2 3, wewe wala una habari. Nasaha ifuate utaratibu wake. Kwa hiyo tusiende mbali. Miongoni mwa faida tunazopata kwenye hadithi hii ya Nu'man ibn Bashir, an-nasiha haqqul muslim 'ala al-muslim, nasaha ni haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Wa min alfawaidi aidan, na miongoni mwa faida kadhalik taqallulu nabii alayhi salatu wassalam min ad-dunya. Hapa tunaona jinsi gani Mtume alayhi salatu wassalam alivyokuwa muhaba, alivyokuwa mchache wa dunia. Yani dunia Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anachukua kwa kadri ya haja tu, hakutawassaa katika kumiliki na kuikusanya dunia, bali alikuwa anatosheka na kichache kinachomfanya aendelee kuishi kwa ajili ya kufanya khairi na ibada katika hii dunia. Na hili ni jambo zuri, lakini mwisho wa siku iwe itakavyokuwa, ayuha alikhwa, yule ambaye Allah amemkunjulia katika hii dunia, cha kuzingatia dunia isimshughulishe akaisahau akhira. Hili ndio jambo la muhimu sana. Dunia ukunjuliwa utakavyokunjuliwa isikushughulishe ukaisahau akhira. Alhadithu thalith, hadithi ya tatu, qala hadathana Abdatu ibn Abdillah al-Khuzai qala hadathana Muawiyah ibn Hisham qala an Sufyan qala an Muharib ibn Dithar qala an Jabir ibn Abdillah qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni'ma al-idamu au al-udmu al-khallu. Hadithi hii imerudiwa lakini kwa riwaya nyingine imepita ikiwa inasimuliwa na Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, lakini hapa imekuja msimuliaji akiwa ni Jabir ibn Abdullah radhiallahu ta'ala anhuma, na tumeitaja kwa ukamilifu wake. Na hii simulizi ya Jabir ndiyo ambayo inataja hasa sababu ya Mtume alayhi salatu wasalam kuyasema haya. Kama mtakumbuka, tumeeleza Jabir ibn Abdullah alifuatana na Mtume mpaka akafika nyumbani, Mtume akaletewa slice za mikate, akauliza, je, kuna mchuzi?
Akaambiwa upo, lakini iliyopo hapa ni siki. Mtume akaisifia siki kwa kusema haya maneno, ni'mal idamu au al-udmu al-khallu, mchuzi mzuri hakika ni siki. Kwa hiyo riwaya hii ya Jabir ibn Abdullah inaendana kabisa na ile ya Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, ni kitu kimoja. Tuliyoyasema huko kwenye hadithi ya Bi Aisha ndiyo hayo hayo ambayo yanaweza kusemwa hapa. Hadithi ya nne, naona muda kidogo sio rafiki kwa sababu hatutaki kurefusha sana, tunakwenda wastani wa nusu saa mpaka dakika 40, na naamini zitakuwa zimetimia tangu tuanze au zimeongezeka kidogo. Kwa hiyo tuishie kwenye hadithi ya tatu. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza na hadithi ya nne insha Allah. Kama kuna swali tufungue mlango huo, kama hakuna basi tufunge majlis, tutawanyike kwa ajili ya kuendelea na majukumu mengine.